Watammati kalimatu rabbika, limekamilika neno la Mola wako. Neno lenyewe la amla anna jahannama, ntaijaza jahannam, minal jinnati, toka majini, wannasi, na wanadamu, ajmaina, wote waliokwenda kinyume na amri zetu. Ai tamma amrullah, imekamilika amri ya Allah. Wanafadha qadauhu, umeshapita uamuzi wa Allah. Bi an yamlaa jahannama, kwamba Allah ataijaza jahannam, minal jinni, toka majini, wal insi, na wanadamu, minal kafarati lfajara, katika wale makafiri waovu, jamia, wote atawajaza huko Mwenyezi Mungu. Qala al-Ulusiyu waljumlatu mutadhamminatu, na jumla ya maelezo ya aya hiyo imebeba maana alqasami. Walidha jia billami, ikaletwa lamu fi la amla anna, wa kaannahu qal wallahi la amla anna jahannama min atba'i ibilisi, wafuasi wote wa Iblis, minal insi wal jinni ajma'in, toka majini na wanadamu wote walioamua kumfuata Ibilisi, Mwenyezi Mungu anasema atawajaza motoni. Katika surati Yasini anasema salamun qawla min rabbir rahim wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Tunapopataka Allah awambie watu hao, hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, iliyo mbele yenu ni jahannamu ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Islauha alyawma bima kuntum, ingieni leo kwa yale ambayo mulikuwa mkenda kinyume na amri za Allah, basi islauha alyawma bima kuntum takfurun. Alyauma, mpaka aya zikamaliza. Kwa hivyo wote wenye kumfuata Ibilisi, hao watu watakwenda motoni siku ya Kiyama, kwa sababu Mungu neno lake limeshapita, la amla anna jahannama minal jinnati wannasi ajma'in. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia pepo na moto kama kwamba vilifanya mdahalo. Pepo ikawa inajifahari mbele ya moto, ikawa inasema mimi ni kipenzi zaidi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Moto ulipouliza kwa nini, anasema naam, auliyaullah, wapenzi wa Allah, minal malaikati wal insi wal jani, wote wapenzi wa Allah watakuja kuishi na kuneemeka kwangu. Kwa hivyo mimi ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jahannam na yao ikasema mpenzi wa Mungu ni mimi, kwa sababu ile mikorofi yote iliyokuwa haitekelezi amri zake ikijifanya mibabe, mimi nitakuja kuiadabisha, na kwa maana hiyo nitakuwa nimemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mjadala wao ukawa mkubwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaingilia kati, akasema wewe pepo ni pepo yangu na ni rehema zangu, nitawarehemu waja wangu watakaotekeleza amri zangu, wataingia kwako. Na wewe moto ni adhabu yangu, na wewe vile vile ninakuahidi utajaa wale wakorofi wote nitawajaza kwako, mpaka ufike mahala useme bado. Kwa hivyo jahannamu ipo na pepo ipo, na vitu hivi kuviepuka kwake, kama unataka pepo Maana yake uyapuke makatazo ya Mola wako, na kama utakwenda kinyume na makatazo yake, basi elewa moto wa Jahannam utakuwa ndani ya mwili wako. Watammati kalimatu rabbika, limekamilika neno la Mola wako, limeshatimia neno la Mola wako, limeshapita neno la Mola wako. Neno lenyewe la amla anna jahannam, ntaijaza jahannam minal jinnati, toka majini, wannas, na wanadamu, ajmaina, wote. Aitamma amrullah, imekamilika amri ya Allah. Wanafadha qadauhu, umeshapita uamuzi wa Allah. Bi an yamlaa jahannam, kwamba Allah ataijaza jahannama minal jinni wal insi, minal kafarati wal fajarati jamia, atawaingiza wote. Subhana. Anayasema haya subhana ili kutupa sisi wanadamu, mazingatio na ibra, kila mmoja wetu awe akikaa yeye mwenyewe akijitafakari, akizingatia mpaka hapa alipofika, anafikiri ana maandalizi gani ya kuelekea katika radhi za Mola wake, anafikiri amefanya nini katika kuikimbia adhabu ya Mola wake. Allah subhana anapotwambia maneno haya hayasemi tu kwa maana kama anatisha vile, huo ndio uhalisia na ukweli wenyewe. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaambiwa na Mola wake, wa kullan naqussu alayka, na kila tukikupa hadithi au tukikusimulia juu lako Muhammad, min ambai rusuli, katika habari za mitume mbalimbali, Musa, Isa, Nuhu, Saleh, Shuaibu, na matukio waliokutana nayo na kupambana nayo kutoka kwa makafiri, ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunakupa visa hivyo kwa madhumuni ambayo tuweze kuzidi kukupa msimamo, moyo wako usitetereke, moyo wako usiyumbe ukaona mboni ananifika haya, ndio maana tukakupa ya Musa, mboni ananifika haya, ndio maana tukakupa ya Isa, mboni ananifika haya, ndio maana tukakupa ya Luti. Tunakupa haya ili upate kuwa na msimamo. Wa kullan naqusu alaika, kila tunapokusimulia juu lako, min ambai rusuli, katika habari za mitume, ma nuthabbitu bihi fuadaka, madhumuni yetu ni kwamba wewe uzidi kutamakun na kuwa na ithbati, usiyumbeyumbe kuhusiana na kazi yako ya da'wa. Ai kullu hadhihi al-akhbari, habari zote hizi, allati qasasnaha alaika, ambazo tumekusimulia ya Muhammad, min akhbari rusuli sabiqina, kutokana na habari za mitume waliotangulia. Innama, hakika si vingine, hiya biqasdi tathbitika ala adai risala, tunafanya hivyo kwa madhumuni ya kukupa msimamo usitetereke na kurudi nyuma katika kufikisha ujumbe. Ukifikisha ujumbe, Abu Jahali akaja kukutishia na kukwambia kwamba mimi nina watu wengi, kama hutaki kuacha kazi yako ya dawa, basi mimi nitakufanyia jambo hutolisahau katika maisha yako. Huku Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wadhirib lahum mathalan ashabal qarya Idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Pamoja na maneno mazuri ya mitume hao, lakini watu waliopelekewa mitume hao walikuja na maamuzi yao, wakasema la illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Wanawambia mitume wale, kama hamkukoma mukaacha kazi ya dawa, eleweni tutakupigeni mawe, tutakupigeni mawe mpaka tunahakikisha hampo katika ardhi zetu, tuwe huru kufanya tunalolitaka. Sababu kubwa wanasema inna tatayarna bikum, tunakupigeni mawe kwa sababu kuja kwenu imekuwa mkosi, mambo hayendi sawa, maisha sio kama tuliyoyazoea. Kwa sababu walizoea maisha ya mwenye nguvu ndiyo mwenye haki, walizoea maisha ya dhulma, walizoea maisha ambayo mtu anavyotaka ndivyo anavyofanya. Imekuja dini inakuja kusema mwenye haki yake apate haki yake, hata akiwa mnyonge kwa kiasi gani. Wale wakorofi hili hawaliridhii. Wao wamezoea kuishi kwa ubabe, nguvu zao ndio zinazofanya waishi. Kwa hivyo mpaka leo dunia imerithi, wale wababe hawataki kuziheshimu sheria, kwa sababu wanajua wakiziheshimu sheria watatoka katika zile nafasi. Ndio maana sheria haziheshimiwi, pamoja na kwamba watu wanapoteza pesa nyingi kukaa kujaribu kuzitunga hizo sheria, lakini sheria zenyewe haziheshimiwi, kwa sababu zikiheshimiwa wale waliozisimamia kuzitunga wenyewe kwanza zitawaweka nje. Ndiyo maana sheria haziheshimiwi. La illam tantahu lanarjumannakum. Kwa nafasi hiyo hiyo, kwa kuwa wale wanawazuoni wamewarithi mitume, na wanawazuoni nao katika dunia wanaambiwa hivyo hivyo, la illam tantahu lanarjumannakum. Kama hamkukoma kujifanya nyinyi watu wa msimamo, kujifanya nyinyi watu wa dini, kujifanya nyinyi watu wa haki, unakuwa na mdomo mrefu, basi utapigwa mawe na wewe. Sasa sio lazima yale mawe yaliyozungumzwa kule walioambiwa wale mitume ndio utapigwa mawe yale leo. Yako mawe mengine unaweza ukapigwa katika zama za leo, lakini Mtume ameshatwambia alulamau warathatul anbiya, wamerithi ilmu, wamerithi kupigwa mawe, wamerithi kutupiwa vinyesi, wamerithi kuongopewa, wamerithi kila kitu ambacho mitume walikuwa wakifanyiwa. Wa kullan naqusu alaika, kila tukikupa habari wewe, min ambai rusuli, katika habari za mitume waliotangulia, ma nuthabitu bihi fuadaka, tunafanya hivyo kwa madhumuni mamoja tu, kukufanya usitetereke. Innama hiya biqasdi tathbitika ala adai risala, tunafanya hivyo kwa ajili ya kukuthibitisha uweze kutekeleza na kufikisha risala ya Mola wako, watathmini qalbika, na kwa ajili ya kuutuliza moyo wako. Liyakuna laka biman madha min ikhwanika almursalina uswatun, ili wale mitume waliotangulia katika ndugu zako mitume hao, basi na wewe kwako wewe iwe kigezo kwao, iwe kigezo. Kama Ibrahim, watu wake walimlazimisha ahame katika nchi yake, alihama, na kwa maana hiyo na wewe utahama, usiumbe. Kama Musa alitishiwa atapelekwa jela, basi na wewe kwa lolote utakalotishiwa usiumbe, baki na msimamo wa kufikisha dini ya Mola wako, na Mola wako atakunusuru na kukuhifadhi. Katika suratu Al-Mudaththir, Mtume wakati wa aya za mwanzo mwanzo kuteremshiwa ujumbe, Wa kwamba yeye sasa ni mjumbe wa Allah na anawajibika kufikisha ujumbe wa Allah. Anaambiwa ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujiza fahajur wala tamnun tastakthir. Tunapopataka wali rabbika, kazi ya Mola wako kuisimamia ni kazi ngumu. Kazi ya Mola wako kuifikisha si jambo jepesi. Kuna watu wamezoea ya haramu huko, ukiwambia haramu hawaridhiki. Kuna watu wamezoea mikopo ya riba, ukiwambia riba haramu utakwenda motoni hawafurahi. Kuna watu wamezoea kuongeza sifuri, ukiwambia huo nao ni wizi, hawaamini kama kuongeza sifuri wakaiibia nchi kama na wao ni wezi. Tena wakati mwingine wao wanawapeleka watu wanaoiba kuku, wakasema miaka mitatu ya kwako na miaka mitatu ya walio nje, kwa nini umeiba kuku? Yule anayeiba bilioni 20 anaambiwa we rejesha. Sasa huyu anayeiba pesa za kutumia watu, za kufaidika watu, wakaweza kununua madawa, wakaweza kununua madawati, wakaweza kununua mambo muhimu katika nchi, huyu anaambiwa rejesha. Huyu alioiba mkungu wa ndizi kwa ajili ya njaa anaambiwa utakwenda jela miaka 3 ya kwako mwenyewe na miaka 3 ya mafunzo ya wale wengine, kama walitaka kuiba na wao wasiibe. Si sawa. Wa kullan nakussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Usiumbe Muhammad, simama katika haki, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Ai kullu hadhihi al-akhbari allati qasasnaha alayka ya Muhammad min akhbari rusuli sabiqina innama hiya biqasdi tathbitika ala adai risala, kwa ajili ya kutekeleza risala ya Mwenyezi Mungu, wa tatmini qalbika, na kuupa utulivu moyo wako, liyakuna laka biman madha, ili ipate kuwa wewe kwa wale waliotangulia, min ikhwanika almursalin, katika ndugu zako mijumbe, ipate kuwa nini? Uswatun, iwe ni kigezo, fatasbir, iwe ni sababu ya kusubiri wewe, kama sabaru, kama walivyosubiri hao ndugu zako mitume waliotangulia. Wajaaka fi hadhihi alhaqu, na Muhammad umejiliwa, fi hadhihi, katika hivi visa tulivyokutajia, alhaqu, umejiliwa na haki na ukweli, wa mauidhatun, na umejiliwa na mawaidha, wa dhikra, na umejiliwa na ukumbusho, lilmuuminina, ukumbusho wa kukumbushwa waumini. Wajaaka fi hadhihi alhaqu, ay jaaka fi hadhihi alambai, umejiliwa wewe katika habari hizi za mitume waliotangulia, allati qassaha Allahu alaika, habari ambazo amekusimulia juu lako Allah subhanahu wa ta'ala. Umejiliwa annabaul yaqin, na habari za uhakika, as-sadiq, habari za ukweli, wa mauidhatun, na umejiliwa na mawaidha, wa dhikra, lakini vile vile visa hivyo vya mitume waliotangulia ni ukumbusho lilmuuminina, kwa waumini wote, waone yaliyowafika ndugu zao wakati wa Nuh, waone yaliyowafika ndugu zao wakati wa Saleh, waone yaliyowafika ndugu zao wakati wa Shuaib. Lakini pamoja na mitihani iliyowafika, matokeo ya mwisho wale waumini ndio waliofanikiwa. Kwa hivyo na ummati Muhammad wajifunze kupitia kwa ndugu zao hao, pamoja na mateso, pamoja na manyanyaso, pamoja na udhalilifu wanaofanyiwa Waislamu katika dunia, bado wavumilie. Walaqibatu littaqwa au walaqibatu lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu ameahidi watakaoshikamana na takwa, basi hao watakuwa ndio wenye mwisho mzuri.